Nilionayo si kitu, maana ni kulia hata kushoto, mbele hata nyuma nigeukapo. Tabasamu nilionalo hakika lina jambo. Chonde mpendwa, nieleze jambo ili nami nipate kulifahamu. Kama kijana niendako, vijana wenzangu niwape salamu.
Ha? Mwenza, bila shaka mgeni mahali hapa.
Haswa.
Kwa maana ni ajabu kutojua nini kinaendelea.
Ndiyo.
Lakini ni vizuri umeuliza.
Yesu.
Maana kuuliza si ujinga. Watu wanapendeza.
Ndiyo.
Ni wiki ya utumishi wetu jama.
Ehe.
Toka Jumatatu hata leo tunatumika.
Ehe.
Na leo tunahitimisha.
Hey! Ninashukuru kwa yako majibu mazuri. Lakini bado nataka fahamu ni nini hasa mlichokifanya katika hili jukumu. Chonde mpendwa, endelea kunieleza, maana bado nataka kufahamu, na hata huko ninakokwenda nipate kuwaeleza.
Tulia ndugu, nikujuze. Tumehudumu katika ibada zote, wikili vijana sote.
Ndiyo.
Tumefundisha na kuhubiri idara zote.
Ndiyo.
Tukilizingatia agizo kuu kwetu sote.
Yes.
Tukilizingatia agizo kuu kwetu sote. Kueleza watu kwa Yesu waje.
Oh. Tufahamu haya tusiyapuuze eti. Kwani kupitia Biblia tunao mashahidi.
Ndio.
Kwani kupitia Biblia tunao mashahidi. Wote waliozishika sheria ndio ushindi waliupata. Mnajua kilichowapata Shadrach, Meshach na Abednego?
Tueleze.
Walitupwa katika tanuru la moto na Danieli katika tundu la simba.
Kweli.
Na kwa sababu walimtii Mungu katika hili, Mungu aliwaokoa wote wakawa hai. Na hata sasa Mungu anafanya makubwa kwa wanaomtumainia.
Kweli kweli kabisa. Kweli.
Hili pia tukulisahau sote, la kijana kuisafisha njia yake.
Oh.
Kwa kutii pia neno la Mungu na kulifuata, hasa moyoni mwake aliweke. Tumejua neno la Mungu likikaa ndani yetu sote, hakika dhambi kutopata nafasi kwetu sote.
Sawa sawa.
Sivyo tu. Vijana tujitambue.
Ndio.
Hakika tunazo nguvu
kabisa kabisa
za kumpinga shetani tena kwa marungu.
Ndio, ndio, ndio.
Maombi iwe kwetu silaha. Ishikilia kama marungu. Iweni na heshima kwa wachungaji kwetu muhimu.
Kweli kweli.
Na tena tujifunze kwa mfano mzuri kwa kijana Yusufu.
Ndio.
Kijana huyu Mungu alimheshimu.
Ndio.
Haijalishi ni mangapi aliyapitia magumu.
Ndio.
Hakika kijana huyu ujana wake aliuheshimu.
Vijana ninayo juu yenu. Ushuhuda wetu tuutunze.
Ndio.
Maisha ya Kikristo tuenende. Dhambi zituponze. Vijana wengine.
wavutwe kwetu.
Sawa sawa.
Watu walio nje waige mifano mizuri kutoka kwetu.
Ndio. Hakika.
Watu wengine.
Hamujambo wajukuu zangu,
Shikamoo.
marahaba. Hamujambo, hamujambo, hamujambo wajukuu.
Hatujambo, karibu bibi. Hatujambo bibi, karibu sana bibi.
Nilichosikia ni kizuri, hakika mumesema maneno mazuri,
Ndio bibi.
Ndio bibi.
lakini kama bibi mimi wosia bado ninao.
Ndio.
Ninataka kuwahusia vijana mliosema muyafuate.
Karibu bibi.
Yasisiye ni maneno tu, ati tunampenda Mungu, tunasoma Biblia, kumbe hamusomi.
Tufanye nini bibi?
Tuambie bibi.
Tufanye nini?
Watu kwa Yesu muwalete. Hilo ni jukumu tumepewa tangu nilipokuwa kijana.
Ndio.
Vijana wenzangu niliwashauri, niliwaeleza neno la Mungu, kwa Yesu wakaja.
Ndio bibi. Ndio.
Hata leo mnalosema muwalete watu kwa Yesu.
Ndio bibi.
Ndio bibi.
Kitu kingine msisahau, hivi mnajua jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Ndio.
Tueleze bibi.
Hatujafahamu.
Mnalijua hilo?
Hatujalifahamu bibi.
Ngoja niwaeleze.
Tueleze. Tueleze.
Biblia ukisoma Zaburi sura ya 119
Ndio bibi.
Ndio.
tena ni ule mstari wa 9, wajukuu zangu nasema hivi, jinsi gani kijana aitii neno la aisafishe njia yake.
Ndio bibi.
Ninamalizia jibu niwape kwa kutia kilifuata neno la Mungu.
Tuambie bibi, karibu sana. Asante.
Ninamalizia kwa kusema mulifuate neno la Mungu.
Ndio bibi. Ndio.
Maombi kwenu iwe silaha, msimupuuze Mungu.
Ndio bibi. Sawa bibi.
Kuweni na bidii kuwaheshimu watumishi, wazazi wenu muwaheshimu,
Ndio bibi.
Ndio bibi.
ushuhuda wenu muulinde.
Ndio.
Mungu mutamupendeza.
Ndio.
Msiishie kusema tu, baadaye yakawa majanga. Fanyeni kazi kwa bidii,
Ndio.
Ndio.
maisha yenu yatakuwa mazuri.
Ndio bibi.
Asante bibi.
Mumenielewa?
Tumekuelewa bibi.
Amina, haleluya.